Yeah.
It's a new one, new one, new one, new one.
Aha. Aligeniita na kaligenipa maono, ndiye kajuaye lini nitafika ukomo, kwa sababu ndiye kaligenishika mkono kwa kila vita na katua kwangu lifanyika somo, nikakimalika kila kipimo, japo sitafika, ndo maana sijalizika, nilimo bado nashika kakali kiloko ndiko kwa wino kwa malaika na kuibandika katika vigino vya malango wa yangu moyo kama alivyoniagiza. Mungu sio mchoyo, lazima kataitimiza, ataleta mwanga ngali pametanda giza, kwenye jangwa na kame maji kataninyunyiza, hakika katanikeshimisha kabisa na kunifikisha makali napohitajika. Hivi vita na kaja magumu yatapita, nitakimalika wakati wangu kifika.
Ninachoamini kale yangu yatabaki historia, eh. Nitaheshimishwa tu wakati wangu ukiwadia. Sikate tamaa, sitaki tamaa, nitatoka tu nilipo na kuketishwa na wakuu, so sitobaki kanilivyo.
Sina mashaka na ahadi yake, hakika nitapata ndapo nitafuata mapenzi yake. Sina raka, kila jambo lina wakati wake, kila tanganganga mpaka kibaraka nikipate, na sitotosheka hadi nimefika makada nako nipeleka nchi ya maziwa na kasari. Najua tateseka kwa dhiki na kari, kila sitoweweseka, nitazidi kuwa hodari katika kazi. Mungu wangu ataniweka tayari kupigana nayo na kuyaseta mbali, kisha tamelemeta nikisha kuwa fakari. Kata nkose pesa nitashukuru kwa kibali na kwa licho nacho ambacho wengi kawana, ndicho kwacho ninamtumikia Bwana kalinipa macho, macho ya kutazama chochote atakacho yeye apendacho nitakifanya.
Nachoamini kale yangu yatabaki historia, eh. Nitaheshimishwa tu wakati wangu ukiwadia. Sikate tamaa, sitaki tamaa, nitatoka tu nilipo na kuketishwa na wakuu, sitobaki kanilivyo.
Nikosa unipate vyote nitapata kwake, ili mradi tu nisiogope ndani yake, na amri zake piga nizikamate, nijituke msalaba na kisha nimfuate aliyenifanya kimara katika matetemo, kakulala kata kwenye gharika kalikuwemo, kwa zake ishara kumshukuru na kosa maneno labda nala nala na lekelemo. Nilipokanza niliogopa maneno, kukatazwa na wazazi na ndugu wakiwemo, ila sikunyamaza, nililishika neno. Warumi 6:19 likanipa mpenyo. Sasa namtangaza Yesu kwa ndelemo, sifa na paza kwa kugane lake neno, shukrani kwake kwanza kwa kunifanya demo, kisha kwa my brother Sulemani na Beno.
Nachoamini kale yangu yatabaki historia, eh. Nitaheshimishwa tu wakati wangu.